Watu wangu ni aje? Karibuni kwa channel yangu The Kenyan American Home. Na leo nimekuja in a very somber mood mazee, juu tunaomboleza the death of one of our own young man. Alikuwa anaitwa Irvo Otieno. Mazee, huyu boys alikuwa 28 years old na wale wase walifaa kuwa wanamprotect, wale wase anafaa kuwa secure ndani yao, au wase ndio walikam wakammurder. Na hii video tukiongea tutakuwa tunaona zile events mazee zili take place until unfortunately hao wasee walifaa kumprotect wakakama wakachukua life yao. Yaani ukicheki hii video mazee, ile kitu tunaona sana sana ni the inhumanity in the way they treated mazee Irvo. Juu hangefaa. All these people, some of them are way bigger than him. Alafu imagine mazee, watu hao wote, maofisa saba, madeputies saba wako juu yake, na zile vile mazee wanamtreat bana. Na si ati mazee Irvo alikuwa sijui nini ameshikwa ako huko sijui maximum security. Hii ilikuwa story mazee, ilikuwa a mental episode. Yaani Irvo alikuwa na suffer from mental illness. Na badala mazee, badala hawa wasee, na hii ilikuwa walikuwa na mtransport kutoka kwa jail mpaka kwa mental hospital. Na mazee badala kukue story inanibo mazee, inanibo sana juu mazee hii ni story na hii narrative inashindaga ikiendelea. Na hii story watu wengi by the way hatuongeagi sana ya vile tunapoteza watu wetu in the hands of wale wase wanafaa kuwa wanatuprotect. Hii story ilianza na msee akaona ni kama sijui akaita polisi, anasema ni kama kulikuwa na burglary ilikuwa inaendelea. So through hiyo story nani Irvo akapelekwa ndani. Sasa between mental alikuwa na nini, alikuwa na go through episode. Alikuwa na go through episode na hiyo process wakasema ati ameassault makarao watatu. Wakampeleka ndani. Badala wampeleke mental, na unajua sasa badala wampeleke mental hospital wamtreat. Wamtreat mazee, hii condition hakuna. Hii story ingeenda vile inafaa kuenda. Irvo angepata usaidizi, angepata usaidizi alikuwa anafaa kupata. Lakini sasa badala ya kupata usaidizi unacheki hii ndio story ina happen. Yaani hebu nimekuwa nikiongea saa hii for about 2 minutes na 50 something minutes na 50 something seconds. Na unacheki the whole time hawa wasee saba wako juu yake. Mwingine unacheki hapo hivyo kwa kichwa, huyo deputy kwa kichwa. Amepress kichwa yake kwa floor. Au wengine wamemwekelea, kila mtu amemwekelea weight yake, either magoti, mguu, hii time yote. Alafu mazee na mjue hii time yote Irvo amefungwa miguu na mkono, ako na handcuffs kwa mkono na ako na chains pia kwa mguu. Yaani naona msee, badala wamsaidie, hii ndio story wanafanya, yaani the whole time. Alafu cheki hawa mastaff wako hapo nyuma wamesimama, kila mtu amesimama tu anaangalia, wanaangalia tu ni kama spectacle the whole time, wanamsmother yani the whole time ha breathe. Juu unacheki hizi weight zote, una imagine mazee, hizi weight zote ziko juu yake, amefinyiliwa mpaka kichwa, ha breathe, wanamconstrict. Buda mazee, hii ni murder. Murder ina take place at the hands of wale wase wanafaa kuwa wanamprotect yani. Irvo alikuwaga boy, alikuja Stato akiwa 4 years old. So Irvo life yake yote ni imekuwa US. Life yake imekuwa US mazee. Alikuwaga nini? Alikuwaga a promising upcoming mazee hip hop artist. Ukitaka kuona content yake enda pale YouTube utafute Young Vo. Young Vo ndio jina alikuwa anajiita akifanya mziki. Youngvo. Young Vo ndio ilikuwaga, hiyo ndio ilikuwa name yake mazee kama artist. Alikuwaga bana, alikuwa anachora ngoma, anazirecord. Bana, alikuwa aspiring upcoming artist. Lakini life yake ikachukuliwa tu hivi mazee. Tukionaga. Yaani una imagine Hii story yote mi niulize, is this necessary? Is this necessary? Hawa makarau wote this whole time tunaongea hivi, una imagine this whole time watu 10 na kitu wamekukalia juu wakikupin chini kwa floor, na unaona hiyo ni floor carpet. Yani man, na hii ndio story inakam kuhappen mazee. Na hapa ile kitu, one of the things tunakam kuona hapa hivi mazee ni the poor training makarao wamefanyiwa. Poor training makarao wamefanyiwa design. Hawa makarao wanafaa kuwa serve and protect, lakini in this instance tunaona wana turn into murderers. Juu ni kumada, wana murder this whole time. Si hata mtu wangu yani, kwani hawa si wa mental hospital hawana nini? Hata wange mtu juu si wanakuaga na medicine unaweza nini, hata kama walikuwa wanasema ati alikuwa aggressive na nini, si wanakuaga na medicine, unaweza nini msee atulie akuwa calm. Lakini hii story yote ndio utasema ati alikuwa na resist na nini. Utakuniambia 6 minutes tumekuwa tukiangalia hii video, uboys hata move, yani hawa si wanaendelea juu sahii imekuwa una fight for your life. Hata kukakuwa na movement sahii ni una move, una fight for your life juu hawa si wanakumada, hawa si wanakumada ukicheki, alafu anza kuambia ati una resist. Alikuwa anajaribu kubreathe hapa hivi, lakini hawa say man, the whole time somebody with a common sense angekuja aseme, "Hey guys, why are we doing this for this whole time?" Nataka niwaonyeshe process yote. Hii ni murder ili take place. Yani kuna uno uboys maze, uboys amesimama hapo hivyo amecheki the whole time. Uboys amevaa badge, amekuwa amesimama hapo the whole time akicheki, akicheki. Wengine wanatoka wakiendaga. Yani hakuna mtu sensible alikuwa na akili kwa hii room mzima aseme, "Achaneni kufanya hivyo, mtamuua juu mnamsuffocate." Hakuna mtu alikuwa na medical training enough ya kuambia ase hizi weight zote zikiwa juu yake zitamada man. Na hii ndio the case. Wewe cheki cheki, uboy unamwekelea mazee, hizi magoti zote zimewekelewa juu yake bana. Na si ati hao ni watu wakubwa by the way, hata kumuliko. Alafu hii ni sad. Hebu niambie sasa, ukamu imagine mother ya Irvo, bro ya Irvo, familia yao wanakam kujua ati hivyo ndo mtoto wao alienda. The sad case of some of the things ina happen hapa Stato na tuongei ni ile design mazee, ukiwa na watoi maboys unaogopa every time wanatoka juu haujui ataenda akutane na watu wa aina gani. Ilikuwa kesi ya mental illness yenye ingechukuliwa na the utmost professionalism na the utmost care ku make sure wamemsaidia, lakini sasa ikakuwa ni kama Irvo, just the fact that alikuwa ana undergo history yote, mental illness ikakuwa ndio license ya hawa wasee kumada juu amefanya hiyo story yote. Mtu wangu, 8 minutes sahii wale mkalia 12 minutes. The whole time nimekuwa nikibonga imekuwa ni 9 minutes. Kwa hivyo ndo walimada mtu wangu, hivyo ndo walimada. The sad case of what's happening to black men hapa hivi, whether ni watu, whether ni nini, whether ni makarau weupe ama makarau weusi, hii ni story ina happen mtu wangu, juu akichekia black man wanaona ni threat. Hata in instances wenye unafaa kuona protect, unakaa unachukua life yake. Hey, ati sasa ndio wanakam kurealize ati, oh, he's not breathing, when it's too late, when the whole time wamekuwa juu yake. Sahii ndio Mtu amekam kurealize, oh, he's not breathing, ati ndio wanajaribu kufanya nini? Kufanya resuscitation. Was this necessary? The answer is no. It was not. Afadhali hata wangemchukua wamfungie kwa room. Afadhali wangemchukua wamfungie kwa room na wafunge na key, wangoje mpaka calm down. Alafu sasa ndio cheki makarao sasa wamemzunguka, sasa ndio wanakaa mkunini. Sasa ndio mtu anajaribu kuni, by the way, tulikuwa tunafanya nini? Sasa ndio wanakaa mkuwa na ile impact ya ile story wamefanya. Makarao, cheki sasa ndio inawahit. Wameua. Wameua. Man. Mi nataka kuniambie watu mzee. Hiyo ni one of the sad realities about kukuja kuishi America. Ni mazee, mental health iko. Na in instances kai wamemada badala ya kumsaidia mazee. Mimi ningetaka kuambia nyi watu mko hapa hivi na maboy child, mko hapa na madem, waombeeni haki. Tuombeeni. Juu tuna undergo vitu, hizi ni vitu mazee, hizi ni vitu hawa highlightingi sana. Bana, juu wale wase wanafaa kuwa na protect ndo wase wanakaa wanachukua life yako. Man, tumeni maombi, ombeeni, ombeeni familia zenyu wako hapa. God our bless.